Darasa la saba tumeyaona, sio mabaya, lakini si mazuri sana. Tuna kazi ya kuendelea kufanya. St. Francis wameshika nafasi ya pili kitaifa eti kwa sababu ya watoto wachache walipata division 1 ya pointi 13. Hebu jiulize wewe kwenye shule yako, mkuu wa shule, shule yako imeshika nafasi ya ngapi kwa sababu wanafunzi wamepata nini? Sasa St. Francis wanachukua wanafunzi cream, na huo ni ukweli usiopingika. Wanachukua wanafunzi wazuri, na mwaka huu walikuwa waliofanya mtihani pale walikuwa zaidi ya 700, lakini wanafunzi waliokuwa wanahitajika walikuwa 92 nadhani. Na sio hiyo tu, nimempeleka pia binti yangu kwenda kufanya Kanosa sekondari, waliofanya mtihani walikuwa zaidi ya 2000, wanaohitajika 90. Nimekwenda tena kufanya shule inaitwa Betheli, wanafunzi waliofanya walikuwa zaidi ya 800, wanaohitajika walikuwa 100. Je, kwa nini shule zetu hakuna wanafunzi wengi wanaokuja kufanya mitihani na wanaotaka kuhamia? Kwa mfano, kwa Busokelo mfululizo kwa miaka mitatu, mwaka 2017 division 0 zilikuwa 147, 2018 division 0 zilikuwa 198, 2019 division 0 zimekuwa 88, yani kwenye wilaya nzima. Na kwa mfululizo kwa miaka mitatu division 0 ziko 2930 katika mkoa wetu kwa ujumla. Sasa mimi nakuja na wazo kwamba kwa kuwa tayari tuna shule nzuri zenye cream zinazofanya vizuri, na kwa kuwa kuna wanafunzi wanaopata division 0 na haieleweki wanaelekea wapi, inawezekana wanaotukaba barabarani humu ndio hawa hawa, na wengine kwa mfano division 4 tu peke yao wako 9450 kwa huo miaka mitatu. Sasa tumekuja na modality mpya ya kufungua shule moja moja kwenye kila halmashauri. Shule hizi zitakuwa ni za boarding, na hizi shule wanafunzi watachangia ada, lakini sio sana, na walimu nitawapeleka walimu wa serikali, na hizi shule zitakuwa ni za bweni, ila zitachukua wanafunzi waliopata 0 na 4 mbaya. Walimu oye! Sasa maafisa elimu wote kwa kushirikiana maafisa elimu msingi, maafisa elimu primary, maafisa elimu sekondari, kwa kushirikiana walimu na maafisa elimu msingi, mtakaa mtadevelop proposal ya namna shule hizi zitakavyotakiwa kujengwa, na mwisho tarehe 15 mwezi wa 3 nipate hizi proposal na mje mpresent kwa project ofisini kwangu. Na hizi shule zitakuwa ndio modo nzuri Tanzania, kwa maana ya wanafunzi wanaofeli tunawarudisha tena kwenye shule special, special za wenye vipaji, special kwenye vipaji vya wapata zero. Special school lazima ziwe za aina mbili: special kwenye vipaji vya kufaulu, special kwenye vipaji vya kufeli. Na hizi shule zitakuwa zina form 3 na form 4 tu. Yaani watoto watarudishwa miaka miwili tu. Tunamchukua anaanza form 3 alafu anafanya mtihani wa form 4 mwaka unaofuata. Kwa mzazi ambaye atakataa kutoa ushirikiano ni kufungwa tu, hakuna namna nyingine. Kwa sababu hii division 0 lazima tujiulize, hata mtoto anayepata division 0 anaweza asiwe, kama ni wa kike, anaweza asiwe na uhimili vizuri hata wa kumkataa mwanaume. Ndio anakuwa ni kama yule mwanamke akikushika kwenye kifua sema don't.
Akikushika kwenye makalio sema stop. Sasa unakutana na kimwanaume kinakushika kote kote, unasema don't stop. Walimu oye! Wakati nakuja hapa kuna kibajaji kimedondoka hapo barabarani, kilikuwa kimepakia watoto, lakini kile kibajaji kikajifunika na yule mwendesha bajaji akawa amefunikwa. Sasa kila tukichungulia tukawa tunapita tu. Baadaye nikamwambia dereva wangu, hebu simama. Nikasimama, nikasoma maandishi yaliyoko kwenye bajaji yameandikwa, niacheni kama nilivyo, niacheni kama nilivyo, hii ndiyo staili yangu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.